Kwa ajili ya Mungu wako. Imani inayokabiliana na mateso kwa ajili ya Mungu wako. Tumekwisha kusoma kile kitabu cha Ayubu. Sema amina, watumishi wa Mungu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 11 hadi ule mstari wa 19 na wa 20. Imani inayokabiliana na mateso kwa ajili ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lisifiwe wapendwa. Jina la Bwana lisifiwe sana wapendwa. Ndugu zangu wana kanisa, siku ya leo natamani nizungumze aya ambayo Mungu ametamani leo tuyashiriki na tuweze kuyapokea ili kulijenga kanisa la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zetu Ayubu mnamkumbuka, amezungumza sana kwenye kitabu hiki cha Ayubu. Ayubu huyu mtumishi wa Mungu alikuwa na uchumi, alikuwa na baraka, alikuwa na kila kitu cha thamani. Lakini nataka niseme kwamba imani inayokabiliana na mateso kwa ajili ya Mungu wako, sema amina. Imani inayokabiliana na mateso kwa ajili ya Mungu wako. Twende kwenye pointi yetu ya kwanza, andika: Mkristo mwenye imani haogopi kupita katika magumu. Mkristo mwenye imani hapaswi kuogopa kupita katika magumu. Kose mwenye imani, tunaposema imani inayokabiliana magumu kwa ajili ya Mungu wako, narudia pointi ya maana sana hapo chini A, somo A inasema Mpentekoste au Mkristo mwenye imani hapaswi kuogopa kupita kwenye magumu. Sema kupita kwenye magumu. Sema kupita kwenye magumu. Sema tena kupita kwenye magumu. Kanisa, ongeza sauti zenu simezwe na Ibilisi. Sema kupita kwenye magumu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo imani ambayo inakabiliana magumu, inakabiliana.
Sikilizeni, nimeleta neema ya Mungu ya kwamba imani inayokabiliana na mateso lazima iwe na nguvu kama ya Ayubu. Lazima usimame kwenye chanzo cha imani kama Ayubu alivyosimama. Ayubu alikubaliana na mateso kwenye imani. Imani haiwezi ikawa legelege. Bwana asaidie sana. Bwana asaidie sana. Nasema Bwana asaidie sana. Imani, watu waliofanikiwa kwenye uchumi, watu waliobarikiwa na Mungu walipomwamini Kristo walisimama kwenye imani, wakamuvu kwenye imani, wanatembea kwenye imani. Kama imani, una imani, imani yosate isiyotaka kushinda njaa, hiyo imani imekufa. Kama ina imani, hiyo imani isiyotaka kuteseka wakati umeokoka, hiyo sio imani. Nataka niseme hivi, imani inasimama kwenye mambo yaliyoshindikana. Imani inayokabiliana magumu inasimama hapa ambapo hapapitiki, watu ambapo hawapiti, mwenye imani anapita hapo. Wale ambapo hawapiti, wewe unapita kwenye moto, hata kama unawaka kama miali ya tanuri ya Danieli, ya Shadraka aliyetupa mule na Abednego, wewe unapita kwenye moto. Maana imani lazima iwe na makabiliano na mateso kwa ajili ya Mungu. Imani yangu Pastor Doto inapaswa kupita mahali ambapo ni magumu, haipaswi kupita kwenye hali nyepesi. Lazima maisha yangu Pastor Doto ninapita kwenye moto, ni kwamba ninayo imani. Imani ya Bwana inanipeleka kwenye moto. Ninapopita kwenye moto, Bwana anasema wao. Hata unapopita kwenye moto anasema wao. Hapo Tanzania TAG ninayo mwanamke mmoja anapita kwenye moto, lakini hajaitupa imani yangu. Ninayo baba mmoja kwenye kanisa la TAG anapita kwenye magumu, lakini imani yangu kwake ni dhahabu kama dhahabu, hajaitupa imani. Imani inayokabiliana lazima ipite kwenye magumu. Sio imani ya mkeka mkeka. Imani inapambana vitu ambavyo watu wanasema haviwezekani. Imani inayokabiliana magumu inapambana na vitu ambavyo havibebeki. Mpentekoste unapaswa ubebe vitu ambavyo mtu mwingine hawezi akavibeba kwenye mawazo yake. Mpentekoste anapaswa bebe vitu Kwenye imani yake ya kukabiliana na mateso ambavyo Watanzania wengine hawawezi wakavibeba, wazungu wengine hawawezi wakavibeba, lakini kwa sababu unayo imani ya Yesu aliyekufa msalabani, unabeba visivyobebeka. Wale waliosema kwamba vipo impossible, wanasema inawezekana. Kwenye imani kuna uwezekana. Waliosema haviwezekani, unavibeba kwa imani. Imani inakabiliana, haiogopi magumu hata kamwe.
Ukiona umeokoka, unaogopa kufanya kazi ngumu.
Imani lazima ifanye mambo mazito. Imani inakabiliana na mateso, lazima ipambane kwenye moto ipite, lazima ipambane kwenye bahari ipite. Imani inakabiliana lazima ipambane kwenye maadui ipite. Usianguke chini kukiwa na imani ya Kristo. Imani ya kukabiliana haiogopi uchawi. Imani ya kukabiliana haiogopi magonjwa. Imani ya kukabiliana haiogopi njaa. Hata kama unakufa, unakufa, unaona sumu ipo pale, unasema kwa jina la Bwana sitokufa, nitaishi. Hiyo ndiyo imani ya kukabiliana. Jina la Bwana lisifiwe sana. Jina la Bwana lisifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe. Kuna mtiaji mmoja anasema amina. Kuna mtu mmoja aliyeokoka anampa Yesu makofi. Imani inayokabiliana na magumu kwa ajili ya Mungu aliye mbinguni. Andika pointi inayofuata hapo. Kuna vitu vitatu kwenye somo hili. Jambo la kwanza, Ayubu ni mfano mzuri. Andika, Ayubu ni mfano mzuri wa imani kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Wapendwa, imani ya Ayubu ni mfano mzuri kwako. Ayubu anapita. Ayubu shetani amemsakama mpaka mbele za Mungu wake, yeye hakujua kinachoendelea. Ayubu mapito yakampita, mapigo yakampiga, lakini Ayubu hakukata tamaa. Imani yake ilimbeba Bwana, imani yake ilikana Bwana, hakumtenda Mungu dhambi. Nami nakutia moyo siku ya leo ya kwamba kuna mahali unapita, hautokufa kwa ajili ya imani ya dhahabu ya Yesu. Hautaangamia kwa sababu Mungu anatazama imani unayokabiliana nayo kwa ajili ya mateso ya Mungu wako.